Kuwepo kwa barabara kuu ya Morogoro-Iringa inayokatiza katikati ya hifadhi ya Mikumi imeelezwa kuwa ndio chanzo kikubwa cha matukio ya ujangili, uchafuzi wa mazingira kwenye hifadhi na kugongwa kwa wanyama. Hayo yameelezwa na mkuu wa idara ya ulinzi wa hifadhi ya taifa Mikumi Davis Mushi wakati akitoa taarifa ya utendaji kazi wa idara hiyo kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro waliotembelea hifadhi hiyo.
Changamoto kubwa ya sisi kwa upande wa ulinzi ni ujangili, ndio changamoto kubwa ni ujangili. Na ujangili, kuna ujangili kwa ajili ya kitoweo na kuna ujangili kwa ajili ya ujangili wa biashara. Kuna commercial poaching na subsistence poaching. At least tunaweza kusema kwa sasa hivi ile commercial poaching imepungua, ila ujangili wa kitoweo bado upo. Watu wanawinda swala, wanatumia sana mitego ya nyaya na zana za jadi, wanatumia mikuki, wanatumia mishale kwa ajili ya kuwinda wanyama wadogo wadogo kama swala kwa ajili ya kitoweo. Lakini changamoto nyingine kubwa inatukabili si watu wa ulinzi, haswa hifadhi ya taifa Mikumi, ni barabara inayo cross katikati ya hifadhi. Ile barabara inatumika vibaya na baadhi ya watu ambao hawana mapenzi mema na hifadhi yetu. Kuna watu wa bodaboda wanakuja wanafanya uhalifu wa kupiga wanyama. Kuna watu wengine wanakuja anagonga mnyama, akishagonga anaweka kwenye gari anaondoka naye. Kwa watu wote wana cross hapa sio watu wote wema kwenye upande wa uhifadhi. Kuna wengine wanakuja purposely kwa ajili ya ujangili. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu hakuna mageti ya kwa control sasa hivi na barabara ni public, kwa ni ngumu kumzuia mtu kupita kwenye barabara hii. Kwa hiyo tunapata changamoto sana. Ila tunakabiliana nao kwa kufanya doria inaitwa night road patrol, kushirikiana na polisi wa Mikumi na Wadoma, na vile doria za mchana kwenye barabara hii highway ambayo tunaita ni Tanzania Zambia Road.
Mushi anaeleza hali ya ujangili kwa mwaka 2016 na 17 na hatua wanazochukua.
16 17 jumla ya majangili 71 walikamatwa ndani na nje ya hifadhi. Sababu jangili akikimbia ndani, tukimloketi tukija huko nje tunamfuata kule nje. Kwa majangili 71 walikamatwa. Majangili yote hao walipelekwa polisi wakafunguliwa kesi. Lakini ambao walikuwa wana makosa madogo madogo kama kuchoma mkaa, illegal entry, kuingia tu na kutoka, kulishana na viongozi wengine, wakapigwa faini kule polisi, kwa wakalipa compound offense, na ile compound offense ni sawa sawa na kama hukumu nyingine tu, wakaendelea na shughuli zao, lakini zote ni kama walifikishwa mbele ya sheria. 71.
Naye mkuu wa kitengo cha ujirani mwema Zawadi Mahinda anaeleza namna vijiji vya jirani vinavyonufaika na uwepo wa hifadhi hiyo.
Mategemeo makubwa ya kunufaika na hifadhi hiyo kwa sisi au kwa mimi kufanya, nimeona kwa Mikumi kidogo ni changamoto, kwa sababu jamii ina uhitaji wa maendeleo, lakini na kama TANAPA tunategemea bajeti inayotokana na pato la utalii tunalolipata. Hatuwezi kusaidia vijiji, tunazungukwa na vijiji karibu 19 ambavyo viko kwenye wilaya tatu. Sasa hivyo vijiji vyote unakuta kila mmoja ukienda anahitaji ombi, labda ana changamoto ya madarasa, mwingine ana changamoto ya maji, mwingine ana changamoto ya afya. Kwa hiyo unakuta maombi yanakuwa mengi na kila mtu anahitaji kupata hapo kwa mwaka huo anaotaka. Kwa hiyo ni changamoto, lakini tumeendelea kuwaelimisha namna gani taratibu, kwa sababu ili uweze kumpata mtu mwenye vigezo vya kusaidia huwa kuna utaratibu ambao upo, kuna vigezo vimewekwa. Kwa hiyo mara nyingi unawaelimisha, akishindwa kigezo ndio inakuwa njia ya kumwacha kwa mwaka huo na kuendelea kwa mwaka mwingine, lakini hiyo ndio changamoto.
Awali, kaimu mhifadhi mkuu wa Mikumi Gerard Mono anaeleza umaarufu wa hifadhi hiyo.
Kundi makubwa sana ya nyati katika hifadhi hii. Vile vile tuna wanyama adimu ambao tunasema ni threatened, wanakaribia kutoweka, ni mbwa mwitu ambao nao huwa huonekana, lakini huwa wanaonekana kwa vipindi. Vile vile hifadhi hii umaarufu wake mwingine ni kwamba ni ile kufikika kwa urahisi, kwa sababu ina miundombinu mizuri, hasa kutoka Dar es Salaam au kitokea Iringa, barabara ni ya lami mpaka wanapofika langoni.